Tunafanya mawasilisho haya hapa kama timu au kama Tanzania Missions Network. Ni kama vile Mwalimu Simbiti alisema, tuliunda platform hii. Kwanza ilikuwa ni forum, baadaye ikaja kuwa network, mtandao wa wamishonari wazalendo wa Tanzania. 2010 ndio tulifanya kongamano la kwanza tukiwa forum. 2012 tukafanya kongamano la pili tukiwa network. Tukasema uwe ni mwamvuli wa wamishonari wazalendo wa Tanzania. Tunamshukuru Mungu anatuwezesha hatua moja mpaka nyingine kufanya sasa. Hatukujua kama hayatafanyika hivi. Tumekuwa na makongamano mengine kama zangu amesema. Mwinjilisti Simbiti ni mratibu, mimi ni mwenyekiti, na tunao walezi wetu mababa askofu na wajumbe wengine wa chombo hiki. Tunamshukuru Mungu sana. Na mimi niseme hivi, niwaombe nyinyi washiriki, mtuweke kwenye maombi yenu. Mnapoomba tukumbuke tu, taja TMN, Tanzania Missions Network. Mungu wawezeshe watu hawa. Mungu anatusaidia. Wakati mwingine tunasomesha wanafunzi wengi, tunawafadhili. Wakati mwingine tunawasaidia wakiwa huko kwenye vijiji. Mungu anatufanyia namna ya pekee, ya njia ya pekee. Na niwashukuru sana sana watu wa Dayosisi ya Pwani kwa sababu tuko hapa kwa gharama zenu, baada ya uchumi wetu kuwa hauko vizuri sana. Mahali pengine pote tumekuwa tukifanya tunakamilisha, lakini mchango wenu ni mkubwa sana kwenye kongamano hili. Kwa niaba ya timu ya wenzangu niseme asanteni mno na Mungu awabariki mno. Amina. Kwa kusema hivyo, baada ya siku hizi tatu tutazungumza mambo manne: utume na kwaya ya kibiblia, ambayo ni kama unaona hapo Biblia kwa mziki na uimbaji, lakini tutaangalia kwaya na historia na umisheni, na hatimaye tutaangalia kwaya na utamaduni katika utume, na tutaona mikakati ya kwaya katika utume kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Mambo haya muda ukituruhusu tutayapitia kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tu atusaidie ili tuweze kwenda pamoja. Maana halisi ya utume. Utume ni kazi ya kutumwa, kuhubiri Injili, kushuhudia, kueneza ufalme wa Mungu duniani. Na ni agizo kuu. Mara nyingi tunasema ni agizo kuu. Anaposema enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe wote, asibaki mmoja, kwa makabila yote tumeambiwa na tumetumwa. Na ndiyo hapo utume unapokuja, tumetumwa na aliyetutuma ni Mungu katika Kristo Yesu kueneza ufalme wake, sio mbinguni, duniani. Na katika sala Baba yetu tunaomba, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Manake zile tawala, ule umiliki, vile unataka, vile tunataka tuwe, kama vile mbinguni tunataka tuwe, uwe wewe kwetu, utumiliki wewe, sisi tufanye kile unataka.
Ni kazi ya kutangaza wokovu kwa dunia nzima. Ni kazi ya kutangaza wokovu kwa kina nani? Kwa watu wasiomjua, na kuwalea waamini na kujenga kanisa. Ni kazi ya kutangaza nini? Wokovu, kwamba Yesu ni Bwana, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Wale wasiomjua wamjue hivyo, na wakishamjua tuweze kuwalea ili kwamba wakue, wajijenge, wawe kanisa au wawe mwili wa Kristo. Kwa tunapotangaza kwa wasiomjua kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi, ili wao waokolewe, ili wao wampokee Kristo, maana hawamjui. Watakuuliza maswali, watauliza sana. Unaona watu hawa, nani anaweza kuniambia huyu ni nani wa kulia na yule wa kushoto ni nani? Halo, ni nani? Kwa nini tunawajua? Kwa nini kimefanya tuwajue? Eh? Mziki wa rege. Hawajawahi lakini kuwepo kanisani kwetu. Na dunia inaujua mziki wao au haiujui? Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, kwa mfano sasa ningeweka hapa picha ya marehemu Mzee Kisula, wangapi wanaweza kumjua? Jeremia wa Kisula, nyosha mkono. Wangapi wangeweza kumjua? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Basi. Kwa nini? Lakini hawa watu yeyote, hata mzee anawajua. Okay, thank you. Nini nataka kukwambia? Mziki ni identity, ni utambulisho wa pekee sana kuliko kitu chochote. Ikiwa tutautumia kuambia wasiomjua.